Ni Jumamosi ya tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2022. Ni siku ambayo imekucha kwa uzuri kabisa, na hivi sasa basi ni ule wakati wa kwenda kuziangazia habari mbalimbali ambazo zimejiri kwenye magazeti ya michezo pamoja na burudani kutokea ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Huku kubwa zaidi tunalokwenda kuliangazia hii siku ya leo ni Dar es Salaam Young Africans kuweza kufanya usajili mkubwa sana wa Aziz Ki, na tunaambiwa kwamba dili limekwisha kukamilika. Lakini siku ya jana mchezaji wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama Triple C ameweza kurejea tena nchini Tanzania na ameweza kuzungumzia suala zima la kuvunja mkataba juu kwenye klabu ya Simba Sports Club. Ni nini ambacho amezungumza? Basi twende pamoja katika wasaa huu wa magazeti ya michezo pamoja na burudani. Na mkononi mwangu na gazeti la Champion, gazeti la michezo na burudani, lakini gazeti Mwana Sports, gazeti kubwa kabisa hili la michezo pamoja na burudani, bila kusahau Raia Mwema, lakini pia kuna gazeti la Wamachinga Sports, huku kukiwa kuna habari nyingine ambayo inamhusu Profesa J baada ya kukaa kwa muda mrefu hospitali, basi hivi sasa ameshakwisha kutoka na yupo nyumbani. Vipi kuhusu hali yake? Basi twende nami pamoja mpaka mwisho wa habari hizi za michezo pamoja na burudani kwenye magazeti ya siku hii ya leo. Kwa gazeti la Champion lenyewe limeandika hii sasa sifa, Aucho ashusha jembe la maana Yanga, ni fundi hatari, wanacheza wote Uganda. Huyu ni mchezaji wa Yanga ambaye ni Aucho, tunaambiwa ameshusha mchezaji mpya kutokea timu ya taifa ya Uganda na ni mchezaji ambaye wanacheza pamoja kwenye timu ya taifa. Lakini kigogo Yanga apanda ndege kufata ITC ya Aziz Ki. Huyu ni mchezaji ambaye anatakiwa na Dar es Salaam Young Africans na tunaambiwa kwamba wamekwisha kumalizana, na tunaambiwa kwamba kuna kiongozi ambaye amekwenda kufata ITC za mchezaji huyu ambaye kwa hivi sasa basi tunaambiwa amekwisha kumalizana rasmi kabisa na Yanga. Lakini Onyango bye bye Simba, gazeti la Champion limeandika huyu ni beki kisiki kabisa wa Simba Sports Club ambaye ni Joash Onyango, tunaambiwa ameshakwisha kuagana na klabu ya Simba. Wapi anaelekea? Basi gazeti la Champion linaeleza zaidi. Lakini Simba yatua kwa kocha wa Kaizer Chiefs, Babla na Magori wamaliza mchongo wote Sauzi. Hawa ni Simba Sports Club wakiwa kwenye harakati za kutafuta kocha mpya. Naambiwa kwamba wamekwisha kutua Afrika Kusini kwa kocha wa Kaizer Chiefs ambaye hivi sasa yupo kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs na Simba wameanza kufanya mazungumzo naye. Lakini kwa kimataifa kuna habari inasema Mo Salah ashinda mchezaji bora England. Huyu ni mshambuliaji wa Liverpool Mohamed Salah, ambapo nasema kwamba ameshinda tuzo ya mchezaji bora kwenye nchini England. Lakini kisa CAF, Yanga watoa tamko zito ishu ya usajili. Lakini hilo lilikuwa ni gazeti la Champion. Lakini kuna gazeti Mwana Sports ambalo lenyewe limesema Aziz Ki deal done Yanga. Huyu ni mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa na klabu ya Yanga, Stephane Aziz Ki. Tunaambiwa hivi sasa amekwisha kumalizana rasmi kabisa na klabu ya Yanga, asaini miaka miwili. Yanga yaipiga bao Simba pamoja na Waarabu. Hawa wote walikuwa wanamtaka mchezaji huyu na Yanga wamefanikiwa kumchukua Aziz Ki. Lakini kocha Kaizer Chiefs aomba kazi Simba. Huyu ni kocha wa Kaizer Chiefs ambaye ameomba kazi ya kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba baada ya Simba kumtimua kocha wake. Basi kocha wa Kaizer Chiefs naye ameweza kutuma maombi, na tunaambiwa kwamba kulikuwa kuna maombi zaidi ya 100 ya makocha kutokea sehemu mbalimbali ulimwenguni. Morrison amtesa kigogo TFF. Hili ni gazeti la Mwana Sports ambalo limeandika hivyo. Hersi gumzo urais Yanga. Huyu ni Engineer Hersi Said ambaye amegombea nafasi ya urais ndani ya klabu ya Yanga. Tunaambiwa kwamba amegeuka na kuwa gumzo kubwa sana kwenye klabu ya Yanga baada ya kuchukua fomu na kurejesha kwa ajili ya kuwa rais wa Yanga. Hilo ni gazeti la Mwana Sports ambalo lilikuwa limeandika habari hizo ambazo nimekwenda kukusomea, huku kuwa zaidi ikiwa ni Aziz Ki kuweza kusaini miaka miwili ndani ya kikosi cha Yanga kwa ajili ya maandalizi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Yanga wanaendelea kufanya sajili kubwa sana ili kuhakikisha basi wanasuka kikosi chake na kuwa kikosi bora zaidi. Aziz Ki ni muda tu kutua Yanga. Huyu ni mchezaji ambaye Aziz Ki Ameweza kusaini miaka miwili ndani ya kikosi cha Yanga, hivyo ni muda unasubiriwa kuweza akuja nchini Tanzania. Sakho aiweka Simba njia panda. Huyu ni mchezaji wa Simba Sports Club Pape Ousmane Sakho, tunaambiwa ameweza kuwaweka Simba njia panda. Lakini familia ya Profesa J inasema asanteni sana wa Tanzania. Huyu ni nguli wa muziki kutokea nchini Tanzania ambaye pia alishawahi kuwa mbunge wa jimbo la Mikumi, Profesa J Joseph Haule. Hivi sasa ameweza kutoka kwenye hospitali na hivi sasa amekwisha kuungana na familia yake baada ya kukaa kwa muda kadhaa kwenye hospitali, lakini hivi sasa tunaambiwa amekwisha kutoka na hivi sasa yupo nyumbani kwa ajili ya mapumziko. Hilo lilikuwa ni gazeti la Raia Mwema kwenye kurasa za michezo. Gazeti la Habari Leo, Simba ya kwama kwa Adebayo. Hawa ni Simba Sports Club ambayo walikuwa wanamtaka mchezaji Victorien Adebayor. Wameeleza wazi ya kwamba wameshindwana dau baada ya kutaja dau kubwa zaidi, na hivyo Simba kuamua kuachana naye mchezaji huyo. Aziz Ki avunja rekodi ya usajili Yanga. Huyu ni Stephane Aziz Ki ambaye ameweza kuvunja rekodi ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga na kusaini jumla ya kandarasi ya miaka miwili, huku ikiwa inachosubiriwa ni kutua tu ndani ya nchi Tanzania. Lakini kwa habari za burudani kuna habari nasema Diamond Platnumz amfuata Zari Kenya. Hili ni gazeti la Wamachinga Sport. Na kufikia hapa tumefika mwisho habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani ambazo zilikuwa zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yako hapo, na kisha utabonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata taarifa zetu kila siku masaa 24. Asante sana na atukutane wakati ujao.